Sikia huu uwepo wa Mungu unaotembea. Sikia hii neema ya Mungu inayofunua kwako. Rabasaka nikarabasika rabosika tarabashana. Hii ndiyo inaitwa siku ya Pentekoste. Hii ndiyo inaitwa siku kuu ya Roho Mtakatifu. Hii ndiyo inaitwa siku kuu halisi ya Kipentekoste, na ni kilele cha wiki letu la Pentekoste. Sikia Roho Mtakatifu akutembelee kanisani kote, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu unatembea sasa, unaanzia madhabahuni hadi mlangoni. Iko nguvu ya ajabu na kipekee inatembea sasa mahali hapa. Kabla hujaenda kulisikia neno, sikia kutembelewa na Roho wa Mungu sasa. Rabasaka rabashanda rikotarabasika raboshei lida sina haraboria li haridoshen ribasaka tario poposira rabashei oria lisai doido hey! Mwambie Roho Mtakatifu akuhudumie sasa. Hata wakati wa neno, mwambie Roho Mtakatifu akuhudumie. Yeye mwenyewe atembee, yeye mwenyewe aguse mahitaji yako, yeye mwenyewe aguse haja za moyo wako, yeye mwenyewe aguse kila aina ya uhitaji ulionao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ungekuwa na mlima mrefu simamao mbele yako, Bwana aende kuangusha chini kupitia nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana aende kuporomosha na Bwana aende kukuweka huru hata toka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vingeweza kukufunga kwa jina la Yesu Kristo, vikakuachie mara moja. Usikie neema na nguvu na uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe unawabariki watoto wako, wewe unawabariki kila mmoja wetu. Asante Yesu, asante Yesu, uko mahali hapa panapendeza mahali hapa kama nini. Ni kweli, acha wana wako wakusifu na kukutukuza, kwa sababu umefanyika bora kuliko malaika. Yesu Kristo, utukufu uliotwaa baada ya kutoka kaburini, ukabeba mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Ndio maana watoto wako wanasikia sifa mioyoni mwao. Pokea sasa Baba, pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wote tuseme amen. Pepeeni mkono kwa Bwana mseme amen. Sema tena amen. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tumekuwa na wiki nzuri ya kubarikiwa na Mungu kupitia neno lake, lakini kikubwa tukiwa na wiki ya kuelekea siku ya Pentekoste, na niwapongeze walio tupangia mipango hii vizuri, kuanzia kwa baba mchungaji na wazee wa kanisa, na tuwapongeze waimbaji na wanapraise wote kwa maandalizi mazuri ambayo yamefanyika. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa pongeza, lakini pia kanisa la Mungu wote nawaona tuko vizuri na tumefanya maandalizi mazuri, tumemwomba Mungu na kila mmoja wetu amekuja akiwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa kweli Mungu awabarikeni sana, na tunaendelea sasa tufikie hitimisho letu. Mengi tuliojifunza, tuliofundishana katikati ya wiki, tuendelee kuomba Mungu kwamba atusaidie kuyasimamia, kusimama katika hayo, kutembea katika hayo, kuishi katika hayo. Amen. Amen.
Sasa fungua Biblia yako, twende tulitazame neno tena kwa pamoja. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tunaanza ule mstari wa 3. Tusome tu ile mistari vizuri, halafu tutaambiana kitu gani cha kufanya. Tuanze mstari wa 2. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliodhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana Mbatizaji au Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wote tuseme amen. Utampa mkono wako jirani kama kumsalimia na kumwambia ujumbe wa leo. Sema tena kwa sauti, ujumbe wa leo ni kujenga ufalme. Sema tena, ni kujenga ufalme. Haleluya, haleluya. Yesu alipokuwa anaondoka siku hiyo, manake siku 10 zilizopita, yaani Alhamisi ya wiki ile ndiyo ilikuwa, ukihesabu kuanzia leo kurudi nyuma, unafika siku ya 40 tangu kufufuka kwa Yesu. Hiyo ndiyo siku Yesu alipopaa. Kwa hiyo hapa tumesoma ya kwamba hata siku ile alipokutana nao ilikuwa ndio kukutana nao kwa mara ya mwisho, akiwa katika mwili. Yesu akawaambia maagizo makubwa, akamwambia hilo agizo kwamba wasitoke mjini Yerusalemu, waingoje kwanza ahadi ya Baba kama alivyokuwa amekwisha waambia katika kipindi chote cha kuhubiri kwake duniani. Ndipo alipomaliza kuwaambia kwamba wangojee, basi akawaambia, wakamuuliza swali, sasa Bwana, je, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Ndiye akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wa majira aliyoweka Baba yake katika mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu ikiisha ajili yenu Roho Mtakatifu. Maana yake kwamba kabla ya kuwazia masuala ya ufalme, masuala ya utawala, masuala ya kuwa na mamlaka, juu ya chochote, hebu wazeni kwanza juu ya kupokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, na kabla hajamuumba kabisa kwa kumfinyanga, alisema kitu kimoja kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale nchi na kuijaza. Na alipokuwa akizungumza hivyo kwamba wakatawale, maana yake kulikuwa na dhana ya ufalme ndani ya mwanadamu atakayeumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka kuweka ufalme ndani ya mwanadamu, na kumbukeni kwamba kabla ya Adamu kuumbwa, Hiyo dunia ya kwanza iliyogharikishwa kwa maji wakati Lusifa alipoangushwa duniani, ukisoma Biblia yako utakuta kwamba mtawala wa kwanza aliyekuwa ana miliki dunia, ana mamlaka juu ya dunia ile ya kwanza ilikuwa ni Lusifa. Na alipokwisha angushwa, basi mamlaka yake alikabidhiwa Adamu. Ndio maana Mungu alisema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, alafu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala maana yake ni kudhibiti jambo ambalo unapenda liende kama ulivyopanga. Ni kuachilia uwezo wote unaohusika ili jambo liende kwa njia iliyokusudiwa. Huko ndiko kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Mungu alimuumba kweli mwanadamu, na Yesu asifiwe. Likawa ufalme wa taifa teule, na taifa la Israeli lilikuwa na mwendo wa kuasi na kurudi kwa Mungu, wanaasi na kurudi kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi unakuta waliasi mara saba, wakamulilia, na alafu Mungu akawaacha mara saba, wakateswa mara saba, wakaokolewa mara saba, yaani kwa kupitia Waamuzi. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa ni ufalme, na hatimaye ufalme ule walikuja kuupoteza kabisa kwa ufalme wao kuchukuliwa na utawala wa Warumi. Kwa hiyo mpaka Yesu anazaliwa, anakuja duniani kuhubiri Injili, alikuja anakuta Wayahudi au Waisraeli walishapoteza ufalme. Ufalme wote uko chini ya dola ya Rumi. Kwa hiyo Yesu alianza kuzungumza juu ya ufalme katika mahubiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme huo ndio tutakaozungumza kwa sasa katika ibada yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe kitu kimoja pale. Kwanza tuzungumze juu ya ufalme. Kwanza ufalme ni nini? Ufalme ni nini? Kwa ufupi, ufalme ni mamlaka ambayo mtawala anasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni mamlaka ambayo mtawala anasimamia. Anaweza kawa ni rais wa nchi, anaweza kawa ni waziri wa wizara fulani, anasimamia jambo. Kwa hiyo ana mamlaka, kwa hiyo anasimamia, anatekeleza masuala yaliyomo katika ufalme ule. Na anaweza kawa kiongozi yeyote yule mpaka ngazi ya chini, lakini utawala wake wote anaokuwa anasimamia unakuwa unatekeleza majukumu ya mfalme aliyepo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ufalme ni mamlaka ambayo mtawala anasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu tunamaanisha kwamba ni ufalme ambao Yesu Kristo anatawala, na kwa sababu alipofufuka alisema, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Kwa hiyo yeye ni mfalme. Amen. Kwa kuwa yeye ni mfalme, basi kabla hajafika mwisho wa utumishi wake duniani akiwa katika mwili huu, alikuwa na kazi kubwa sana ya kuhubiri kwanza mioyoni mwa watu. Wayahudi walitazamia kwamba Yesu ataleta ufalme wa kimwili, awafukuze Warumi, alete uhuru wa kawaida wa kibinadamu. Lakini Yesu aliona kwamba ufalme uje hatua kwa hatua, uanzie kwanza mioyoni mwa watu. Jamani, amen. Uanzie kwanza mioyoni mwa watu, halafu baadaye ule ufalme ndio uje uonekane hata kwa macho ya kibinadamu kwamba kwa kweli huyo ni mfalme na huo ni ufalme.
Huo ndio ufalme tunaozungumzia katika siku ya leo. Na tunaweza tukasema pia, baada ya kusema kwamba ufalme ni nini, lakini tukasema tuseme kidogo juu ya aina mbili za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kuna aina mbili kuu za ufalme. Kwanza, kuna ufalme wa giza ambao mfalme wake ni Shetani. Yeye amejipatia majina mbalimbali, na ukisoma pale katika Yohana sura ya 12, tupatembelee kidogo, Yesu alitaja jina la Shetani kama tutakavyosoma mahali pale. Hapa kwenye Yohana sura ya 12 kuna namna Yesu alimtaja Shetani. Soma ule mstari, anzia ule mstari wa 30 halafu ufikishe 32. Nasema Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Amen. Kwa hapa Yesu alimtaja mfalme wa giza ambaye ni Shetani, akamtaja kwa jina hilo kwamba yeye alipoasi mbinguni akafukuzwa mbinguni akatupwa duniani, alikuja kujipatia majina mbalimbali ya kiutawala. Kwanza Shetani hapa akajiita mkuu wa ulimwengu. Mungu atusaidie sana kwamba ulimwengu wote unaonekana kama mali yake. Na kweli hata Yesu alipokuwa amehitimisha siku za maombi ya kufunga na kuomba siku 40, Shetani alikuja akajifanya mwenye huruma sana, akasema sasa una njaa sana na wewe ni mwana wa Mungu, na uwezo mkubwa ulioupata kupitia maombi haya ni uwezo mkubwa. Kwa hiyo amuru hata mawe haya yaweze kuwa mkate. Kulikuwa ni majaribu matatu ambayo alimpima Yesu mahali pale, lakini Yesu yote aliyapangua kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shetani anajifanya kwanza, anajifanya mwenye huruma yeye kama mtawala, kama ajifanyaye mtawala, ajifanyaye mfalme wa dunia hii. Kwanza yeye anajifanya mwenye huruma. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana watu wengi wanapokuwa wana uhitaji mkubwa au wanapokuwa kwenye shida, pengine magonjwa au shida zingine zozote zile, au kesi ya mahakamani mtu anakabiliwa nayo, watu wanaomtembelea na kumjia ni wa aina mbalimbali. Wengine watu wa Mungu wanakuja kumtia moyo, waombe Mungu ili Mungu asimame katika ile changamoto, Mungu aiyeyushe aitoweshe. Lakini wengine wanakuja wakiwa wametumwa na shetani, shetani akijifanya kama mwenye huruma kwa mhusika. Sasa Bwana utafungwa, unaona, na mali zako zote zitaisha. Unaonaje tukuitie mganga? Yeye ana zindiko nzuri sana, wala hakuna chali utakayopigwa, hakuna hirizi utakayopigwa, yaani ni kama maji ya kunywa tu, utakunywa halafu au mafuta ya kujipaka usoni. Ukifika pale mahakamani, basi yule anayesoma hukumu atasoma vingine vingine, halafu wewe utakuwa umepona. Unaonaje Bwana? Kwa shetani naye anajifanya kama mwenye huruma. Alimwambia Yesu, Bwana nakuhurumia sana, ule mawe haya uyageuze mara moja atakuwa mkate. Kwa Yesu akapangua kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani akasema, mimi Bwana huwa nampa yeyote nimtakaye. Yeyote nimtakaye mimi huwa nampa. Kwa hiyo unaona kwamba anajifanya mumiliki wa mali za Mungu Kusudiwa zimilikiwa na mwanadamu, lakini shetani anajifanya mmiliki wa mali hizo. Kwa hiyo, lakini bado shetani anafanya maigizo ya kuigiza maono ya Mungu, kumchukua mtu na kumuingiza kwenye maono. Kwa hiyo shetani akaleta maono kwa Yesu, akamnyanyua huyo mpaka kwenye mlima mrefu. Unaona hivi vyote, dunia yote hii imekamatwa mkononi mwangu. Kwa hiyo wewe piga magoti unikiri mimi kama Bwana, halafu nakupatia vyote. Yesu tena akapangua kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa ni ufalme wa giza. Na Yesu vile vile akapewa mtihani wa kupewa kazi ya kufanya, akapelekwa mpaka kwenye mnara mrefu, akaambiwa kwamba jitupe chini, wako malaika kule chini, maana imeandikwa kwenye Zaburi. Kwa hiyo shetani naye anajua kusoma maandiko, anajua kuwasomea maandiko watu. Uwe hodari, uwe nani, uwe nani, kwa vyovyote vile unaweza kutembelewa na aina fulani ya mchanganyo, ukachanganywa. Na unapopata mtu anayekuchanganya kupitia maandiko, ujue kwamba huyo ni wakala wa mfalme wa giza. Kwa hiyo akamfunulia maandiko katika Zaburi, na kweli kwenye Zaburi ukienda unakuta imeandikwa kwamba malaika ukijiangusha kutoka juu ukadondoka chini, hutajikwaa kwenye mawe, utakuta malaika wameshakinga mikono yao kukudaka. Yesu akapangua tena akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jamani, amen. Huo ndio unaitwa ufalme wa giza. Ufalme wa giza umetawanya mawakala wake maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wako mapepo wengine wamekaa kwenye kingo za mito, na wengine kwenye mabahari, na wengine wamekaa milimani, na wengine wamewekwa kwenye maeneo mbalimbali ya utajiri ambapo binadamu angeweza kwenda kutafuta mahali pale, pengine kwenye madini, kwenye uchimbaji wa madini, pengine kwenye uvuvi, ili mwanadamu aweze kujipatia kipato cha pesa. Shetani amewekeza mapepo huko na huko, hata mahali hapo hapo ambapo wanadamu wangeweza kwenda kutafutia kipato chao. Kwa hiyo ndio maana watu ambao hawalijui neno, akienda akileta kwa mfano chombo cha usafiri, amenunua gari lake, basi liingie barabarani na yeye afanye maendeleo kama wengine. Watu wanaanza kumwendea sasa, bwana, kumbuka kina fulani na fulani na fulani ndio wenye barabara hii. Sasa hili gari hatuendeshe vizuri namna gani, kuna siku taliangusha chini, kwa sababu kina fulani hawatakubali wewe uingilie kwenye shughuli yao. Basi kwa hiyo mjumbe wa ufalme wa giza anakuja. Sasa hofu ikija, unaanza kufikiri sasa wanafanyaje? Watu wanaotaka kufanya hii kazi wanafanyaje? Ni kumuona kwanza. Unaenda kumuona, baba, na mimi nataka niingie barabarani hapa, unanishaurije? Utasikia ushauri atakaokupa. Tayari umeshaingia kwenye swala zima la ushirikina. Kwa hiyo mfalme wa giza anatawala watu wasio na neno. Mfalme wa giza anashughulika na ana mipango mikubwa juu ya watu ambao wanapungukiwa neno la Mungu. Lakini hebu jiweke wazi, fungua moyo wako, soma Biblia, jifunze maandiko, kesha na kuomba, tafuta ufunuo wa nguvu ya Mungu. Mungu akuongoze, weka karibu moyo wako na Mungu wako, uwe na uhusiano wenye ukaribu sana na Mungu, ndipo utakuwa unaendelea kufifiza utendaji kazi wa hizo falme za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa huo unaitwa ni ufalme wa giza, lakini uko ufalme wa nuru ambao ndio ufalme wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa ni ufalme wa nuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Yesu Kristo tumeangaziwa, tumemulikiwa, tumetolewa gizani, tumeingia katika nuru ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama tunaingia katika ufalme wa nuru, basi kwa hiyo Biblia inasema kwamba enendeni kama watoto wa nuru. Amen. Amen. Na injili zote zinataja neno ufalme, na hasa hasa injili tatu wanaita injili za sinoptiko, Mathayo, Marko, Luka. Hizi injili zote zinataja ufalme, lakini katika Mathayo tu peke yake neno ufalme limeongelewa sana, limeongelewa sana. Ametumia maneno mawili, ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni, kwa sababu alikuwa anawaandikia Wayahudi. Hawa Wayahudi walikuwa wameagizwa wasilitaje jina la Mungu ovyo ovyo. Kwa hiyo kwamba kulitaja jina la Mungu tu kungeweza kusababisha waingie kwenye makosa. Kwa hiyo ndio maana walipokuwa sasa wanataja ufalme, walitumia neno ufalme wa mbinguni ili kuepuka kutaja kwamba ufalme wa Mungu, Mungu asitajwe tajwe ovyo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mathayo peke yake ametumia neno hilo ufalme wa mbinguni mara 33. Lakini kutaja ufalme wa Mungu ametumia neno hilo mara 4 tu. Jamani, amen. Jamani, amen. Kwa hiyo Yesu ujumbe wake mkubwa tuone katika neno la Mungu kwamba anataka tufanye nini. Hapa niseme tena kidogo juu ya kusudi kuu la ujumbe wa Kristo. Kusudi kuu la ujumbe wa Kristo. Naweza hapa tunasema kwamba kusudi kuu la ujumbe wa Kristo alipokuwa hapa duniani ilikuwa ni kurudisha ufalme wa Mungu kwanza kwa wanadamu wote, lakini pili kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitaka ufalme urudi, na ndio maana hata alipokuwa anawafundisha kuomba aliwaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Akaendelea akasema, katika kuomba semeni pia kwamba ufalme wako uje. Amen. Maana yake ufalme ulikuwa haupo. Maana yake ufalme ulikuwa mikononi kwanza mwa shetani, lakini pili ufalme ulikuwa wa taifa lao wa uhuru wa kawaida, ulikuwa kwa Warumi, ulikuwa umeshikiliwa na Warumi. Akawaambia katika maombi, ombeni kwamba ufalme wako uje. Sasa maana yake alitaka kurejesha kile wanadamu walichopokonywa. Alitaka kufanya urejesho alipokuja duniani katika kuhubiri habari za ufalme. Nimeshasema kwamba ufalme ni mamlaka inayosimamiwa na Roho Mtakatifu, na ndiyo maana alipokuja duniani alikuwa na haja na lengo la kutaka kurejesha ufalme uliopokonywa, ulionyang'anywa. Kwa hiyo hapa tulipo kuna haki zetu mbalimbali ambazo zingeweza kuwa zetu, zimeahidiwa kuwa zetu, zimepangwa kuwa zetu, lakini shetani amepokonya, shetani amezuia na kushikilia yeye. Kwa wengine, wapo wengine ambao shetani ameshikilia matumbo yao yasitoe watoto na kutengeneza roho ya utasa katika maisha yao, lakini ni haki yao kuzaa watoto. Na wengine amewapatia roho ya umaskini, wakati haki ya mwanadamu ilikuwa ni kutokuwa mkia bali kichwa. Kwa hiyo hayo yote shetani ameshikilia ili mwanadamu aendelee kunyong'onyea, akose amani na furaha katika dunia aliyoumbiwa. Lakini wengine shetani amekamata afya, zina mgogoro nyakati zote, ambapo haki ya mwanadamu ilikuwa ni kuwa na uzima. Yesu akasema ili wawe nao tele. Haleluya! Kwa hiyo shetani ameshikilia Hii ya Pentekoste tumwambie Yesu kwamba amwamuru huyo pepo, amwamuru huyo shetani aachie kila aina ya haki zetu ambazo tulipangiwa sisi, ambazo tulikusudiwa sisi tuwe nazo, kwamba shetani aachie kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unapokiri jina la Yesu, unapoita mbingu, unapomuhusisha Yesu na Roho wake Mtakatifu, hapo utaanza kuona kila aina ya hila za adui zilizotumika juu yako kukunyang'anya baraka, kukunyang'anya mafanikio, kukunyang'anya furaha, kukunyang'anya haki zako. Utaanza kuona zinadondoka, utaanza kuona unaachiliwa, utaanza kuona unafunguliwa, utaanza kuona unasaidiwa. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Raba saka raba shanda. Iko namna hiyo ya kwamba Mungu wetu tunayemwabudu na kumtumikia na kumtegemea, oh, yeye ametujenga, amejenga imani zetu, amejenga wokovu wetu kwenye msingi wa ahadi kuu ya kwamba mamlaka yote iliyopokonya maisha yetu, iliyopokonya furaha, iliyopokonya mafanikio, iliyopokonya amani ndani yetu, iende kaachie. Tunapokusanyika na kuabudu na kulitia jina la Mungu wetu, hapo hapo shetani anaweza kuondoa mikono kila mahali aliposhikilia, kama ameshikilia maisha yako kiafya, kiuzao, kimafanikio, kwa njia yoyote ile unaona mambo hayaendi, mwambie Yesu katika siku ya leo. Tunataka kumuhusisha Yesu, kuihusisha mbingu, mbingu iingilie kati, maana kusudi kuu la ujumbe wa Kristo katika maisha yetu alipokuja hapa duniani na hata siku hii ya leo ya Pentekoste ni kufanya urejesho wa yote